Bla ni nyingi, mambo ya kipuuzipuuzi ni mengi kuliko ukweli. Na ukitaka kuliamini hilo, njoo Tanzania. Atajitokeza mtu atafanya kituko, watu wazima watakifuatilia kituko hicho kuliko jambo la maana. Sasa unaweza ukapima namna gani taaluma za watu ufanisi wake ukoje. Nimeona nimepata fursa niyaseme hayo machache. T.R.Msigwa kuleta hilo ni kazi kubwa. Na nilikuwa na ziara ya kwenda Morogoro, lakini ziara ile ni ya takriban wilaya 4. Nakuwa mimi, nakuwa na dereva wangu, nakuwa na mtu wa kamera, nakuwa na mwandishi wa habari, takriban watu watano. Kutembea wilaya 4 na mafuta yalivyopanda, bado tunasubiri. Ramadhani huwa nakuwa kama niko ofu. Wale wanaojitokeza ndio naweza nikawajibu, lakini mara nyingi 95% nakuwa sifanyi kazi. Dhamira kubwa ni kupata muda mzuri wa utulivu wa kutafakari wapi nilipotoka, wapi nilipo, wapi naelekea, kwa niaba ya kuleta mapinduzi katika safari yangu ya kazi ninayoifanya. Changamoto nyingi nilizoziona, nilizozipitia zimenifanya niwe imara zaidi kiakili na kuweza kupata jawabu ya mambo mengi ambayo nilikuwa sina jawabu nalo kutokana na kuimarisha afya za watu. Nimalize kwa kusema nukta mbili. Nukta ya kwanza ilikuwa ni kujibu swali hilo, lakini nukta ya pili ni yule mtu ambaye huku anaonekana negative, huku anaonekana positive, lakini daktari kamhukumu nenda kale vidonge. Si ningependa kulijibu sana hili kwa sababu kuu mbili tu. Kwanza, daktari aliyetoa ufafanuzi huo ana sababu zake za msingi zilizompelekea kusema hivyo, lakini kitu kikubwa ni kujitafakari kwa kina. Wewe unaokwenda kwa daktari lazima utafakari kwa kina, lakini ukubali kupokea yale aliyosema daktari, uyatafakari kwa kina, ujaribu kutoa hoja. Hoja haivunjwi kwa usutwa, hoja huvunjwa kwa hoja. Lazima tuwe watulivu, tupokee, lakini tuoneshe namna gani tunachambua ile hoja na kukosa mashiko. Yaani uoneshe namna gani mashiko ya ile hoja si ya msingi. Lakini ukishindwa kumuuliza daktari aliyokuhukumu ambao ndio yuko hospitali, ukamtafuta T.R.Msigwa ambaye hayuko hospitali, ana mfumo wake, sio vibaya, ni vizuri, lakini tujaribu kuwa wakweli wakati tunapokutana na maswali na tujaribu kuuliza, kwa sababu afya yako ni msingi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Wenzetu wanasoma kujua anaumwa nini, anasumbuliwa nini. Anapokwenda kwa daktari anajua kabisa tatizo lake ni nini, na daktari akihafilika anamueleza tatizo ni ABC, hapa umehafilika. Watakwenda sawa na hatimaye mtu atapata mafanikio. Ni wangapi wenye muda wa kusoma maradhi yanayowasibu, kusoma mazingira ya maisha yao na kutafutia ufumbuzi wao? Unaweza ukawa na mtu ukamueleza kitu, lakini yeye mtazamo wake ni mwingine kabisa, fikira yake ni nyingine kabisa, asikujibu kama unavyotarajia. Hii ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya mambo mawili, nukta mbili, na nukta ya tatu na ya mwisho ni kusema tunajiandaa kuthibitisha namna gani tumefanikiwa kuweza kukaa miezi mitatu minne bado ule mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive haujarudi. Kwa hiyo nitakuwa na mazungumzo na waandishi wa habari, lengo ni kuonesha tulipofika. Na hapa tulipofika si padogo sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini T.R.Msigwa afungue hospitali, atangazi, afanyi kazi, wagonjwa ni wengi. Ili jambo si jambo la kitoto hata kidogo, ni jambo kubwa, linahitaji umakini na utulivu wa hali ya juu. Utulivu wa hali ya juu sana. Tunahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Sio kitu cha kurupuka. Sio kitu cha kurupuka hata kidogo. Ni kitu kinahitaji umakini wa hali ya juu. Nilisema kwenye klipu zilizopita, tulitangaziwa tuna zaidi ya wagonjwa milioni na kitu na wenye mamlaka husika.
Mimi nikampa mfano rafiki yangu anakuja kunitembelea pale jioni, nikamwambia T.R.Msigwa.